Na shughuli nyingi ambazo tunazifanya katika tamasha hili. Moja ni matembezi ya riadha na utalii, ambapo washiriki wanaweza kufanya matembezi au mbio katika kilomita 21.1, 10.2 na kilomita 5, huku wakifurahia mandhari nzuri ya West Kilimanjaro Forest Plantation. Lakini pia kunakuwa na michezo pamoja na maonesho, ambapo hapa tunakuwa na mbio za baiskeli, kunakuwa na waendesha pikipiki wanaonesha show mbalimbali za pikipiki, lakini pia kunakuwa na maonyesho ya mavazi ya asili pamoja na sanaa ambazo zinahusu mambo ya mazingira. Lakini pia tunakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, ambapo na watoto nao wanapata fursa ya kuenjoy hii nature ambayo imehifadhiwa vizuri.
TFS pia mbali na uhifadhi imeamua kuweka jitihada sana katika utalii ikolojia ambao sasa unahusisha shughuli mbalimbali ikiwemo matamasha kama hili la West Kili. Ni miongoni mwa matamasha ambayo yanatuletea wageni, lakini yanatuingizia fedha na yanasaidia kuchangamsha maeneo husika kama inavyoonekana kwa Wanasiha. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunapata kutokea kwanza kwako mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa wilaya ya Siha, Wanasiha, lakini na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro.
Suala la kuyafanya mashindano hayo kuwa ya kimataifa, hili ni swala ambalo hata sisi tunaliunga mkono sana. Tunapozungumzia kimataifa, sina maana kama kuna mtu anakuja kwa kutumia passport au hati ya kusafiria, tayari inakuwa la kimataifa. Maana tunaye afisa uhamiaji wa wilaya, yaani ni tafsiri sahihi kwamba kitu chochote kinachohusiana watu wanaotumia passport kuingia hapa maana ni cha kimataifa. Kwa hiyo naona sisi tufanye tu taratibu za kuhakikisha kwamba inabadilisha hilo jina ili liendane na washiriki wanaoshiriki mashindano haya. Sisi tungependa mashindano haya yaendelee kukua na kukua zaidi na zaidi. Na ni dhahiri kwamba labda bahati mbaya meneja wa shamba hajaweza kutuambia, lakini kati ya mambo ambayo tulijadili mwaka jana ilikuwa ni namna ya kupata malazi kwa ajili ya wageni watakaokuwa wanakuja kwenye maeneo haya, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na wageni ambao watakuwa wanalala hapa.
Labda niwahakikishie tu sisi tunatekeleza azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa vitendo. Usiku na mchana tujulishe. Na ni fursa pia nafikiri kwa sababu wanahabari wako hapa kutusaidia wale wenzetu ambao wamelegalega, basi muwashawishi na wenyewe waone kwamba maendeleo ya nchi yetu tunapaswa kuyafanya sisi wa Tanzania kabla ya kutoka mipaka ya nje ya nchi.